Si safi. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote nishukuru kwa nafasi hii ya kupata walau muda wa kuzungumza machache mbele ya hadhara hii, lakini mbele ya kusanyiko hili ambalo tumekusanyika kwa ajili ya azimisho tukufu la sakramenti ya ndoa kwa vijana wetu Aloisi na mwenza wake. Lakini kabla sijamkaribisha mheshimiwa mbunge wa jimbo langu la Kishapu, ninao machache pia ya kuweza kuzungumza. Ni kwamba ninao ushuhuda mchache ambao naweza nikauzungumza kwamba familia ya Mzee Nkola wakati akiwa mtumishi enzi za uhai wake wilaya yetu ya Kishapu, wengine alitupokea, alitulea, alitufundisha kazi, tuliishi naye kwa upendo, lakini yaliyotokea sote tunafahamu, yale tunamwachia Mwenyezi Mungu. Lakini mazuri na mema ambayo aliyapanda kwenye familia hii leo tunajivunia. Ni kweli kabisa mama, na mimi naomba niungane na wewe kwa machache ambayo umeweza kuyazungumza kupitia risala fupi ambayo ulitoa wosia kwa kijana wetu kwamba yale ambayo mzee aliyaacha ni ishara kwamba alipanda mbegu iliyo bora kwenye familia. Na leo hii wewe, sisi tulio nyuma yako hatusiti kusema kwamba wewe una mtaji wa watu. Hilo linajizilisha, kila mmoja ni shuhuda na analifahamu hili. Kwa hiyo basi, kwa nasaha ambazo umezitoa kwa kijana wangu Alois, ana jukumu ya kuweza kuyatafakari na kuyaishi yale maneno, kwa sababu wanadamu tunaishi kwa upendo, lakini tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Sisi Wakatoliki tunaamini katika yale machache, na kwa yale ambao umeweza kumwasa, naamini kijana ni msikivu, ataweza kuyashika. Lakini pia na mimi kaka yake nipo. Kama mimi Mzee Nkola tuliweza kufanya naye kazi pamoja, akanifundisha kazi, yeye kijana ni nani ashindwe kutekeleza maelekezo ya mama? Kwa naamini ataweza kuyatekeleza. Lakini pamoja na yote hayo, mimi binafsi nina bahasha ambao nitamwomba yeye bwana harusi na bibi harusi, niko meza tu ya pale hapo kwenye high table pale nyuma ya ile meza, niko pale, atanifata, atakuja achukue, wataambatana na mwenza wake. Naomba MC kwenye hilo utanivumilia kidogo, na mimi na wosia wa kuja kunong'ona naye nje ya hapa. Kwa hiyo bila kupoteza muda, kwa sababu naamini hafla hii tupo watu wengi ambao tunahitaji kutuzungumza mawili matatu. Kwa heshima na taazima, niombe sasa kukukaribisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kishapu uweze kutoa machache mawili ulionayo, lakini naamini pia bahasha uliyoiandaa ni kubwa kuliko yote ambayo tunahitaji hapa. Mheshimiwa mbunge, karibu. DJ unaweza ukamletea na kamuziki kidogo.
Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Amina. Wa baba zangu, mama zangu wakubwa kuliko mimi, shikamoni. Wale vijana kama mimi, mambo. Wale wa katikati ambao hatujafika uzee, kwenye uzee hatupo na kwenye ujana hatupo, habari ya saizi? Dada yangu, dada Winifrida, mheshimiwa wangu mwenyekiti wetu wa halmashauri ameeleza mengi kuhusu wewe, nisingependa kuyarudia, lakini kwa kifupi tu nikupe hongera nyingi sana. Unastahili hongera, hongera nyingi. Umeweza kuilea familia katika misingi iliyo bora. Wewe ni mtu wa watu, unaongozwa na upendo, unapenda watu, na nimefarijika sana kwa usia ambao umewapa bwana harusi Aloisi pamoja na bibi harusi Rahel. Mimi leo ni ambapo nimesimama hapa, ningetamani sana Kutoa maneno kidogo tu ya kuhusia. Sina umri mkubwa sana, lakini walau nimepitia mengi kidogo. Na hasa ukiwa mwanamke tena na huko kwenye siasa unapitia mengi zaidi. Ukiwa huko uraiani unaweza ukapitia mengi, lakini huku pagumu sana, unapitia mengi zaidi. Mimi ambacho ningependa kuwahusia mdogo wangu au mwanangu Alois pamoja na bibi harusi wetu, cha kwanza kabisa ningependa kuwahusieni kumtanguliza Mungu mbele. Mungu ndio kila kitu. Hilo ndio la kwanza. Lakini la pili ni kuwa na nafasi kama binadamu, kama kwenye familia yenu, kuwa na nafasi ya kuweza kujifanyia tathmini wewe mwenyewe. Hii dunia tunayoishi ina mambo mengi sana, ina mambo mazuri mengi sana, lakini pia kwenye mambo mazuri ili uyapate mazuri, kuna mengi sana pia hata ya kuumiza. Kwa hiyo wewe ili uweze kufiti pale kwenye hiyo dunia, lazima ujitafutie nafasi ya kujifanyia tathmini. Huwa nikienda kwenye sherehe au shughuli za Wakristo huwa napenda kuwapa mfano mmoja kwamba hata Yesu aliwahi kuwauliza wale mitume wake kwamba mimi ni nani. Haina maana kwamba alikuwa hajijui kwamba yeye ni nani, lakini hiyo inatufundisha sisi binadamu kuwa na uwezo wa kujifanyia tathmini. Ukiwa na uwezo wa kujifanyia tathmini wewe mwenyewe, kwanza utakuwa na uwezo wa kusamehe, lakini pia utakuwa na uwezo wa kuomba msamaha na kuomba radhi. Na hiyo ndio misingi mikubwa sana kwenye maisha yetu. Kwa sababu kubwa moja, kuna kiongozi mmoja aliwahi kusema binadamu ni wale wale. Na kwa kusema ile kwamba binadamu ni wale wale, leo binadamu ambaye unamuona mbaya sana, kesho anaweza akajifanyia tathmini, akaja akarudi kwako na akawa mwema kuliko hata wale wema. Na mifano huo tunaiona. Na yule binadamu ambaye alikuwa na yeye kwamba anasema yeye ni mzuri sana kwako, anaweza akaja akashindwa kujifanyia tathmini, akaingiwa na shetani, akawa mbaya kuliko hata yule ambaye ulikuwa unamuona mbaya. Kwa hiyo ukiweza kujifanyia tathmini, utaweza kujua jinsi ya kuishi na binadamu. Hili ni jambo ambalo kwa kweli kwenye maisha yangu nimejifunza, na nikasema leo nikisimama hapa niwahusie wadogo zangu au watoto wangu Alois pamoja na Rahel kumtanguliza Mungu, lakini kujifanyia tathmini nyinyi wenyewe ili walau muweze kujua jinsi ya kuishi kwenye hii dunia. Dunia au ndoa hapa duniani ni nzuri sana, ina mambo mengi sana, ina raha zake, lakini zaidi pia mvumiliane. Sitaki kujifanya mwamba kwenye hilo kwa sababu mimi na miaka 10 tu ya ndoa, wala sio mingi sana. Maana nisije nikasema sana wakasema wewe una miaka mingapi wakati wenzako tuna miaka 30. Lakini nafahamu kwamba kama nilivyosema, ukiwa na uwezo wa kujifanyia tathmini utakuwa na uwezo wa kujua kwamba hapa nimekosea, ukaomba radhi. Na la mwisho zaidi ni kuishi duniani kwa upendo. Wewe wapende tu watu wote. Watu watakufanyia kila aina ya mambo, lakini wewe wapende tu. Mwenyezi Mungu atakulipa yale ambayo unayategemea na ambayo hauyategemei. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Okutuka kanyuka okutuka.
Samani MC, na mimi nina zawadi yangu kama nilivyosema mwenyekiti kwamba atakabidhi pale, na mimi naomba atakapokuja pale niwakabidhi zawadi, itakuwa nzuri, najua wataifurahia. Asante sana.
Mawe bakweta mawe abandi bati oli mama, oli mama, abandi bati notuzara.
DJ shikilia.
Mama Samia.
Anasema usimwekee wa Kihaya, mwekee wa chama.
Rago gona gekitinwa.
Hata huo ni wa chama. Ila ni Melody.
Urira iwa wa wa kanyuka iwe.
Asante DJ. DJ shikilia. Si mmesema waje pale kwenye siti mlipokuwa mmekaa ili mmalize, si ndio? Basi naomba DJ wapeleke mkakae wakati wa maharusi wanakuja.